Mambo vipi mtazamaji wa TRC Reli TV? Ni matumaini yangu kwamba umzima na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari hapa TRC Reli TV, na leo tuko katika ziara ya Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro, ambapo hivi leo ameweza kutembelea katika handaki namba 2. Kama unavyoona nyuma yangu, anaendelea kupata maelezo kutoka kwa meneja mradi wa kipande cha Morogoro Makutupora cha ujenzi wa reli ya kisasa, Mhandisi Mateshi Tito, na tutaweza kuzungumza naye baadhi ya mambo, atatueleza lengo la ziara yake, lakini pia aliweza kuambatana na baadhi ya watumishi na management ya Ofisi ya Rais Utumishi, na wenyewe pia watatueleza hasa wamekuja kufanya nini.
Tumekuja hapa na watumishi wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma wa ngazi zote, kuanzia mhudumu wa ofisi mpaka katibu mkuu. Na tumekuja hivyo kama wawakilishi wa watumishi wengine katika kuona miradi hii ya kimkakati, na ili hawa waweze kuwa mabalozi wazuri kwa kuelezea hii miradi jinsi inavyofanyika kwa mafanikio makubwa na kasi ile ile. Ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema kazi iendelee, kwa maana kwamba kasi ile, na tumekuja kweli tumeona kasi ni ile ile na inakwenda vizuri, na naamini itakwisha kwa wakati na itaanza kutoa matunda makubwa kwa uchumi wetu wa Tanzania. Na tunajua kwamba kwa sababu hizi reli mbili zitakuwa zinaenda kwa pamoja, kuna changamoto ya kupata watumishi katika reli hii mpya ya mwendokasi, na kama nilivyosema pale, tumekubaliana na uongozi wa TRC uje tuweze kujadiliana na kuona namna gani tunaweza tukapata watumishi na kuandaa mapema kwa ajili ya kuweza kushughulikia reli hii ya kisasa, kwa sababu watumishi wengi ambao walikuwa wanafanya kazi katika hii reli ya kisasa wako kwa mkataba, hawajaajiriwa kwa kudumu, na ni muhimu waweze kuajiriwa ili utaalamu na ujuzi waliopata uweze kutumika katika kuendeleza hii reli mpya. Lakini pia kuna baadhi ya taaluma ambazo inabidi zipatikane kutoka katika maeneo mengine ya utumishi wa umma. Tumeongea nao wa identify taaluma hizo ili tuweze kuhamishia TRC waweze kuanza kupata uzoefu na experience, ili muda utakapofika waweze kuwa wako tayari mahiri na makini katika kuendesha shughuli hii za SGR. Lakini pia kuna watu au experts kutoka nje ambao watakuja kutoa mafunzo kwa watumishi. Nimewapongeza kwanza kwa kutumia mfumo huu, kwa sababu ungeweza kuwapeleka watumishi nje wakajifunze, lakini utapeleka wachache. Lakini kwa kuwaleta experts hapa kuja kuwafundisha, watawafundisha watumishi wengi na wengi watapata ujuzi kwa wakati mmoja. Na nimewaambia kwamba kwa sababu ofisi yangu pia ina deal na kutoa vibali vya hawa watumishi kutoka expert kutoka nje, ni vizuri wakaanza mpango huu mapema ili taratibu ziweze kukamilika waweze kuja kutoa haya mafunzo.
Mtazamaji, umemsikia Dr. Laurean Ndumbaro ameeleza lengo la ziara ya leo, lakini kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Bi Amina Lumuli ametueleza baadhi ya mambo, basi tunaweza kwenda kumsikiliza basi tujue nini amezungumza.
Kwanza tunaishukuru serikali kwa sapoti ambayo tunaendelea kupata, hasa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Kwa kweli kazi inaendelea vizuri, na kama nilivyosema kwenye ripoti yangu, kipande cha kwanza kimefika 93%. Tunategemea mwezi wa 12 tutaanza kufanya operation. Kwa hiyo maandalizi tumekwisha fanya na kwa kiasi kikubwa kuangalia mipango yote, vifaa vinavyohitajika, wafanyakazi wanaohitajika kwa ajili ya kurani hiyo treni kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Na kilichobaki ni kuwasiliana tu na hizi authority husika. Kama leo tuko na katibu mkuu utumishi, ili sasa tuweze kupata hao watumishi. Kuna watumishi ambao wako ndani tayari au wameandaliwa, lakini tuna watumishi ambao tunategemea tutaajiri kutoka kwenye soko au current market yetu, ikiwemo wale ambao wamefanya kazi sasa kwa mkandarasi, wamefanya kazi na mshauri mwelekezi, walioko vijana wenye taaluma mbalimbali. Lakini vile vile kuna wafanyakazi ambao tutahitaji kutoka kwenye taasisi nyingine ambao wana experience tofauti tofauti ambao hawapo kwetu, na yenyewe hayo mahitaji tumesha identify. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwa ajili hiyo sasa kwenda kuweza kuwaweka hao watu na kuwaandaa tayari. Kingine ni swala la mafunzo, kama tulivyokuwa tumelisema kwamba hii reli ni ya kisasa na ni tofauti kabisa operation yake na ile MGR ambayo ina exist. Kwa hiyo bado tutahitaji mafunzo na ambayo sio ya mara moja, watapata mafunzo na mafunzo na mafunzo. Ya darasani tu hayatoshi. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri tukapata mshauri mwelekezi akawepo ambaye atatusaidia watu kupata hapo hapo mafunzo wakiwa wanaona kitu.
Analiona treni, anaiona reli, anafundishwa, ile ni rahisi sana kuishika, na tunashukuru Katibu Mkuu amepokea hayo maombi yetu yote. Hatua inayofuata ni kwenda kumuona kwa ajili ya kutusaidia. Ni sapoti kubwa sana tunapata kutoka katika ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi. Tumekuwa mara kwa mara tunakwenda kwa ajili ya kupata. Tulianza, walitupa wafanyakazi kwa ajili ya construction kama wanasema huko kwenye contract. Ni kupitia kwake tulipata hicho kibali, wapo wanafanya kazi. Sasa hivi wanatakiwa waingie kwenye operation, kwa hiyo tutaangalia ajira zao zinatakiwa ziweje na kushauriana nao kama walivyoahidi kwamba wataendelea kutusaidia. Tuendelee kuwashukuru tena na tena, na tunawakaribisha sana TRC tukiamini kwamba wataendelea kutusapoti kwa sababu wao hasa ndio wenye watumishi wao. Kwa hiyo na sisi tuko chini yao kwa sababu shirika liko chini ya serikali kwa 100%, sisi ni serikali.
Mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, ziara hii ni ya katibu mkuu wa Ofisi ya Rais Utumishi, lakini pia ameweza kuambatana na baadhi ya viongozi pamoja na watumishi kutoka ofisi hiyo, na hapa tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wametueleza mambo kadha wa kadha. Tukawasikilize.
Leo tumekuja hapa kama ofisi hii, sisi ni baraza la wafanyakazi katika ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, na kama unavyoelewa baraza la wafanyakazi lina composition ya viongozi kwa maana ya management, na pia tuna watumishi. Kwa hiyo kama alivyosema project manager, hii ni group kubwa sana na ni mabalozi wazuri sana ambao wataenda kuelezea huu mradi unavyokwenda. Tumeanza mradi tangu tulivyoanza pale mwanzo, kwa kweli tumefurahishwa sana na maendeleo ya mradi. Tumefurahishwa sana na maendeleo ya mradi kuanzia mwanzo tulivyoanza mpaka tulivyofika hapa. Na kitu kikubwa sana kilichotufurahisha ni kuona jinsi ambavyo Watanzania wameweza kuown mradi wao. Tumefurahishwa sana. Tumekutana na kaka yetu mhandisi hapa, tumekutana na mkurugenzi, wanauelewa mradi na wanakueleza vizuri. Sio kwamba mtu mwingine anaweza kafikiri kwamba mradi huu unatekelezwa na watu wa nje. Hapana. Mradi huu unatekelezwa na Watanzania wenyewe, na kwa kiasi kikubwa wanaelewa kitu gani wanakifanya, na kwa kweli hicho kimetufurahisha sana kama vijana. Kwanza ni vijana wako very energetic na wanajua kitu gani kinafanyika, na mradi kwa kweli umetufurahisha sana.
Mradi huu umejikita kuhakikisha kwamba nchi inakwenda kwenye dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ambayo ina maeneo makubwa pamoja na mengine, swala la maisha bora na mazuri kwa Watanzania, kufungua fursa za kiuchumi ili nchi yetu iwe shindani na iweze kusonga mbele zaidi.
Na mtazamaji, kwa hakika naamini kwamba umeweza kusikia yale ambayo yamejiri leo, hasa kubwa zaidi kwenye upande wa faida za mradi, na tunatarajia kwamba mara baada ya mradi huu kukamilika ajira zitakuwa bwelele ama nyingi kama ambavyo wanasema wengi, kwa maana ya kwamba kaimu mkurugenzi wa shirika la reli ameeleza idadi ya ajira ambazo zinatarajiwa kutolewa mara baada ya kipande cha kwanza tu Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na vile vile vipande vingine ambavyo vinaweza kuendelea. Hakika hizi ni faida ambazo tunaweza kuzisemea kwamba ni sehemu mojawapo ya matunda ambayo yamepandwa na viongozi wetu ikiwemo hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini zinaendelezwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu hawa, lakini pia kuwaunga mkono kwa hizi jitihada kubwa wanazozifanya za kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kutoka hapa Kilosa katika handaki namba 2, lakini pia leo nimeshuka hapa chini kuonesha mandhari ambayo inaonekana hapa chini kwenye daraja linalounganisha handaki namba 2 na mto Mkondoa, daraja lenye urefu wa mita zaidi ya 400. Mimi ni Sami Omari na mpiga picha wangu alikuwa ni Hassan Mbonde. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi.